Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Haji Omar Kheri.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akizungumza Ikulu hapa Zanzibar mara baada ya kuitangaza serikali yake hiyo yenye mawaziri 13 badala ya 17 ya awamu iliyopita na manaibu 7. Dr. Shein amesema serikali yake hiyo yenye wapinzani kutoka chama cha ADC ambapo Mheshimiwa Hamad Rashid amekuwa waziri wa kilimo, mali asili, mifugo na uvuvi, na Mheshimiwa Said Sudi wa chama cha AFP na Juma Ali Khatibu wa chama cha Ladea ambao wanakuwa mawaziri wasiokuwa na wizara maalumu, lakini ni wajumbe wa baraza la mawaziri. Ni serikali ya wananchi na ya mapinduzi.
Waingie kwenye baraza kujenga ule umoja wa kushirikiana katika kuendeleza nchi yetu, lakini vile vile nasema tuwe nao sasa basi katika kuendesha na serikali. Ndio hikma yenyewe. Jina Sheikh Farouk utalita wewe. Hivi nasema serikali hii ni serikali ya wananchi. Na hawa wananchi wamewapigia kura zao, hazikutosha, lakini lazima nao tuwe nao katika kutafuta demokrasi ya nchi yetu.
Katika uteuzi huo, Dr. Shein amewarejesha mawaziri watatu wa awamu iliyopita, Harun alisema na kwa waziri katiba na sheria Haji Omar Kheri, tawala za mikoa Mohamed Aboud waziri wa nchi, na kwa tema zamani wakiwemo Dr. Mwinyi Haji Makame, Omar Yusuf Mzee, na kupandisha manaibu wawili Mahmoud Thabit Kombo waziri wa afya, Issa Haji Gavu Ikulu, huku akiteua mawaziri wapya 10 akiwemo Balozi Ali Karume waziri wa mawasiliano, Amina Salum Ali waziri wa biashara, Salama Abu Talib katika swala ardhi, Rashid Juma waziri wa habari na Moldin Castico kazi, wazee, vijana, wanawake na watoto, huku akisisitiza kwa serikali yake ni halali na inatambuliwa na Mwenyezi Mungu na waliompa kura na kuahidi kuwatumikia wote na sio lazima itambuliwe na chama cha wananchi CUF na viongozi wake.
Sasa mimi niseme nini kama haitambui? Mimi Mwenyezi Mungu ananitambua kwa nipo mja wake. Serikali yangu Mwenyezi Mungu anaishuhudia na itambua ipo. Kwa kudra yake ndio wananchi wameichagua. Sasa yeye kama hatambui na chama chake, niseme kwa mara ya kwanza yeye kutangaza haitambui serikali. Si miaka yote tangu 95 ilikuwa hivi. Mwenyezi Mungu atajalia tutakwenda na muda utakwisha, na mimi sina mashaka. Sina haja ya kusema wala kupambana kwa hili. Hasa utambua ahlan na sahlan.
Dr. Shein pia ameteua manaibu waziri 7 wote wapya wa afya, kilimo, habari, ujenzi, elimu, ardhi na katiba na sheria. Tofauti na awamu iliyopita walikuwa mawaziri wa manaibu waziri 8, ambao kati ya hao ni pamoja na Mohamed Ahmed Salum wa ujenzi, mwakilishi wa Malindi, Manga Mjengo Mjawiri, naibu waziri elimu, na kuacha Bihindi Ahmad, Thuwaiba Kisasi na Mohamed Said. Timu hii mpya kama alivyoita mwenyewe Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein tarajiwa kuapishwa Jumapili asubuhi katika viwanja vya Ikulu hapa Zanzibar, ambapo hivi sasa ni mategemeo ya wananchi wa Zanzibar kuona uwajibikaji, utendaji na utekelezaji wa serikali hii mpya ya awamu ya mwisho ya uongozi wa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Kutoka katika viwanja vya Ikulu hapa Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.